Shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukichapata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
We, Mama Pili, hujaja nao?
Mimi sijaja nao.
Bwana.
Kushani watu kutulia pale, kila mtu anaemea huku, huyu anapumulia huku.
Ndio.
Akasema mkae hapa mpaka hela yenu ishe. Na muhusika zaidi wewe Zunde.
7 milioni.
Eh? Unachoshangaa kitu gani sasa? Wewe ndio unatafuta. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Sasa mwana kulipata kalipata peke yake, yote limetupata.
Alosababisha nani?
Mimi naomba nikalale jamani. Naomba nikalale ndani.
Umesikia mama Pili? Huyu anakuwa mgonjwa wa kulala kila muda, hizi taarifa hizi umempa vibaya. Ndio maana akaparalyze. Kama ungempa hizi taarifa kistaarabu, yote yasingetokea.
Kwa hiyo mimi nakosa gani sasa unaongea maneno kama hayo? Maana unaongea mpaka mishipa ya kichwa inakusimama. Mimi nina tatizo gani?
Sio mambo taarifa kimstuko.
Ah, kosa wanalo wenyewe kule kule, wanawake zake ndio wamemfanya hivi mpaka kazimia. Mimi nakosa gani hapo? Mimi sina kosa. Wanawake zake ndio wamefanya hivyo, wamesababisha mpaka Zunde awe hivyo. Hapa cha msingi mme wangu, naomba utulize mdomo wako unisikilize. Cha msingi hapa, huyu Zunde tumpeleke huko huko kwao wakatusaidie mizigo hii. Mimi siwezi, nakwambia kabisa, siwezi, nimechoka.
Sasa unavyosema hivyo unaweza kumpeleka kule ghafla, bado ikawa ni changamoto. Hapa tuangalie tunampa taarifa gani Pili? Hii ripoti iliyotokea hii ghafla, Pili tunampelekea ripoti gani? Tufanye mchanganuo, tukubaliane. Kwa sababu ishatokea tayari. Sijui umenielewa mama Pili?
Hizo lawama hizo. Ushaanza kunilaumu hapa. Ushaanza kunilaumu kwamba mimi ndo nimesababisha Zunde mpaka yuko kwenye hali ile. Bila kufahamu mume wangu kwamba wanaosababisha mambo yale wale kule wanawake zake. Hilo wewe hujalifikiria hilo. Sasa sitaki.
Mimi sijakataa na niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Lishatokea tayari. Na mistake hii umeshaifanya wewe. Umebeza taarifa ghafla ndio maana kaparalyze. Sawa. Sasa ripoti gani tunakuwa tunaenda kumpa Pili? Sijui umenielewa hapo. Sasa hapa tukubaliane kwamba tufanyaje. Tujadili hili jambo ili likae sawa, alafu tulifanyie kazi.
Baba Juma, Baba Juma.
Wala kuna tatizo, ize ni kukubaliana tu.
Sawa.
Wewe nini bwana wewe?
Wewe una wewe.
Nini bwana wewe afu wewe vipi wewe?
Vipi nini sana unachokiogopa kitu gani? Wewe uone hapa kupo kimya, wao watakuwa washaondoka, unaogopa. Wewe naye vipi bana?
Wako wapi? Wako wapi?
Watakuwa wameshaondoka Masantula. Wewe mwanaume gani mbona muoga? Hivyo ingekuwa zile enzi za vita ungeweza kweli kupigana vita?
Kwenye vita? Mimi? Ah we. Shakufa. Muda mrefu. Kwanza sikia kama ulikuwa hujui hizo. Sipendi kuona mwili wangu unachezewa. Na kuwaga niko makini sana na mwili wangu kwa sababu ndio maana hata nisikiaga vita hata ya maji maji. Sijihusishi. Kuna ugomvi si nini kama
Yaani kuna wanaume waoga jamani.
sijihusishi.
Sasa wewe kuogopa wale wanawake, haya sasa hawapo. Kuwa na amani basi ya moyo.
Ah, naogopa.
Usiogope bana, hebu nisikilize mimi. Yaani mimi hivyo bwana Masantula unanikera kweli, yaani unaninyima hata amani ya moyo.
Hivi siku hapa tukija kuvamiwa kweli, mimi kwa kukutegemea wewe naweza nikakutegemea kweli kwa hali hii unaonionyesha?
Akunitegemea ni lazima unitegemee, lakini sio
Kwa hali hii tu ana mtoto wa kike tu anakushindwa Masantula.
sasa mimi sina umeo, lazima unitegemee. Ila usiniamini sana. Kunitegemea lazima kwa sababu ila usiniamini sana. Unanistua bwana. Unajua.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Njoo Chuga. Kaa hapo. Shogangu, bila shaka hapa nilichokuitia wewe hukijui, ila ndo naenda kukwambia. Nyumba ile tumekuja kwa ishu zetu muhimu. Na ishu yetu nahisi ni hii moja, pale ni kufuata pesa. Lakini tulivyofika sasa inabidi tugawane majukumu. Mimi ndo nilichokiona. Yaani mimi niache nidili na Zunde. Kwa sababu sina mpango wa kuzaa naye nini nini. Wewe dili na Pili, na ninavyokuambia Pili hela anayo. Pili alitoka Kenya huko kwa libabu lake, sijui liloshinda limeshindwa uchaguzi, sijui limejinyonga, sijui, lakini likarudi na hela begi hili. Miela ko. Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe, dili na Pili akupe hiyo milioni 7, mimi acha nidili na Zunde, ndio hivyo nilale naye niamke naye, tena tumtafute mtoto. Au wewe mwenzangu ulikuwa unaonaje?
Sikiza kwanza nikwambie wewe manzi. Kwanza mimi sipangiwagi kitu ya kufanya. Hapo umekosea kabisa kwanza kunipangia vitu vya kufanya. Alafu pia mimi hapa sijafuata tu hiyo hela. Huyo Zunde pia huyo mimi mwenyewe namtaka. Na nataka hiyo awe kitu yangu na mimi, yani mwenyewe hawezi kunipotezea muda wote huo afu na mimi eti nimchukulie hivi. Yaani pesa zangu nataka na yeye pia nataka hiyo awe kitu yangu yani.
Lato. Mambo hayo yameanza lini tena?
Ah, ndo hivyo hivyo, yani hapa kitaeleweka, yani usiku, mchana, asubuhi, jioni, yani hapa pataeleweka tu. Yaani kila mtu ajitengenezee position yake. Tusipangiane kitu cha kutaka. Yaani mimi huyo Mzunde mwenyewe namtaka na hiyo mahela yangu nataka.
Na Zunde tena?
Eh.
Haya basi sawa shoga yangu.
Hapa mpaka kieleweke. Yaani kama ameingia
Kwa hiyo utalala naye?
cha kike. Yaani ile sio kulala naye tu, kuamka naye, kung'oa naye, kutembea naye, yaani hata ikizidi na mkwana anasepa naye tu huko machuga, yani hata siwazi.
Hapo ndugu yangu tumgaragize pale pale, tumgombanie kama kombe la dunia, lakini masuala ya kuondoka naye Chuga tutakosana.
Tutajua finali, kitaeleweka tu yani, yani kitaeleweka tu.
Usianze kunitibua uende naye Chuga uende naye wapi? Sababu nimekuita pembeni. Ovyo.
Ndio hivyo dada, jipange. Angalia mambox yao. Oya vipi? Niaje?
Salama shoga yangu.
Vipi huyo Masantula yuko wapi?
Na Masantula hayupo, mwenyewe sijamuona kitambo tu.
Hujamuona vipi? Na hapa ndo kwake.
Hapa panaweza pakawa kwake, lakini mtu ndo anakuwa haonekani. Sijamuona kusema ukweli.
Ah, au atakuwa yuko na Zunde, maana hata Zunde mpaka kuanzia jana alivyoingoa mpaka saa hizi hajatimba, yani sijamuona kabisa yani.
Pia hilo hata sijalijua shoga yangu. Sijui atakuwa wote, sijui hawapo wote, hata sijui.
Yaani we kitu ambacho nitamfanya huyo jamaa. Kwanza sasa hivi mimi nimekuja kikamilifu.
Eh?
Na mashine na bomba hapa, nitamtibua mtu, nitamshuti huo ubongo mwagike chini ukaliwe na mchwa huko. Yaani sasa hivi sicheki na mtu kabisa, sicheki na boga, sicheki na kima nije nivune mabua.
Simizi eh?
Ndo maana yake. Yaani mimi ama zake ama zangu. Alafu yani kitu nitamfanya, we mwenyewe utakuwa unajua nini maana ya simbali karibu. Yaani namteketeza mazima.
Eh?
Ndo maana yake.
Dipa bana, sikiliza shoga yangu. Wewe haina haja ya kufanya mambo hayo yote, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya hivyo, sisi binadamu tumeumbwa, tukifanya tu dhambi tutaenda tutachomeka huko. Sasa utasikia wewe Dipa pita huko, yote ya nini hayo? Haina haja. Wewe wasamee tu, kama inawezekana mtu kumsamee msamee.
Unajua kwanza kwa nini huyo Masantula kwanza huyo ndo na mind huyo.
Hata sijui, mimi naona tu mambo yanatokea, naingia na kutoka. Sijui hata kwa nini una mind.
Huyo Masantula yeye hata kama alikuwa hii issue nzima isingekuwa inamuhusu. Umenielewa? Lakini ndo amejiingiza mkenge kwenye issue ambayo haihusiani naye. Na kama alitumwa na Zunde, yeye kutaka kulala na mimi ilikuwa vipi? Ilikuwaje labda kwa msingi? Haya alitumwa ehe, kwa kulala na mimi ilikuwa inahusiana nini na kutumwa kwake?
Hapo kiukweli shoga yangu nimekuelewa. Yaani hapo nimekuelewa vizuri, lakini hebu sikiliza Dipa nikwambie. Unajua yule Masantula maskini ya Mungu hanaga hata hatia. Ye mwenyewe kama bendera.
Anafuata tu upepo, anapopelekwa, anapotumwa ndo huko huko anapoenda. Kwa hiyo yeye huwaga anapelekwa pelekwa hapo udili na Zunde, kwa sababu Zunde yeye ndo mchora michoro, yeye Zunde ndo anatuma wenzake.
Ndio maana nimekuambia hata kama Zunde ndo amechora mchongo, sijui kafanyaje kafanyaje, yeye Masantula kuja kulala na mimi ilikuwa inahusiana nini? Yeye alitumwa mpaka aje alale na mimi. Sasa sikiliza, kwa taarifa yako, mwambie kwamba apite juu, apite chini. Tusikutane hapo katikati, maana vitu nitakavyomfanya. Yaani nampoteza mazima.
Haina shida, nitaongea naye.
Mpe taarifa zangu.
Nitazipeleka hizo taarifa. Jamani, mwanamke mkali kama simba. Yaani uvumilivu na utu hawana kabisa.
Wewe. Asante. Asante sana.
Mweusi kausi kwa majini.
Yaani hawa si nimewambia swala la kupika na majukumu wamekaa kimya. Sasa najipikia mwenyewe na uwezo wa kununua chips na miguu ya kuku, lakini nataka nipike wasikie harufu, alafu nimalize nikae katikati hapa ya uwanja na nakula mwenyewe. Acha nipike zangu mseto. Shenzi hao. Wanataka kunikomoa. Maharage ya siku hizi ni matamu, yana sukari.
Pili. Hivi una vitu vingine unavyofanya unajifikiriaga au unafanya makusudi shogangu?
Kwa sababu gani shoga yangu?
Hivi familia tuliokuwa humu ndani kijunguiko inahusu?
Kwa nyie mmesema mnataka kula? Mimi sikujua wenzangu kama mnakulaga. Mimi utombo wangu uko wazi muda wote, kwa hiyo mtumbo mkubwa na mdogo unataka kula. Alafu hapa tutakula tu kwa kila mtu na staili yake. Kama umemfuata bwana utakula na bwana wako. Kama umemfuata sijui nani utakula naye. Kwa hiyo kama wewe unasikia njaa, kama uulize bwana yenu mnakula nini?
Basi sawa, maana wewe umenipania kisa kula. Maharage robo unapika mara mbili, hata ukisikia ndo unakula peke yako uchoyo. Basi sawa.
Na dayati.
Ah dada. Shoga yangu. Mimi nimekuja hapa tuambizane wenyewe, wanasema Waswahili tuambizane.
Oh.
Nikuambize.
Okay.
Ehe. Kuna kitu tushauriana, sio kukushauri. Nataka sijui nitake kwa sababu na mimi naye si mke wa Zunde, nataka.
Wewe tu hata ukitaka ni sawa.
Nataka. Yaani kwani shoga yangu nikuulize swali moja. Hivi miaka yote hiyo uliokaa na Zunde, toka amekuoa kwa shilingi 50,000 mahali na barua mpaka leo umeenda Kenya kudanga, umerudi na nasikia kulikuwa kuna mbaba anakaa hapo nyumbani nyuma alikuwa danga lako kubwa. To kipindi chote unachomchiti Zunde hujamchoka tu.
Binafsi sijamchoka. Afu namba 2 Zunde hana pa kwenda.
Na hilo ndo.
Cha tatu walikuja wengi wakapita kwa matashiti, wakapita hapa kwa kujiweka kifua juu juu, walikuja watu hapa mpaka na vigoma, lakini mwisho wa siku Zunde alinichagua mimi. Kwa hiyo mimi ni kogo tu na enjoy.
Basi sawa, nimeliamini kwa kweli hilo limbwata lako linaonekana sio la nchi nje. Sasa nilikuwa nasema kitu kimoja.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Wiki hii nzima nilikuwa tunaomba nilale na Zunde.
Dawa inatokota hivi.
Basi mama, mbona hivyo eh? Eh? Zuu. Eh? Nyamaza mama, eh? Ukiwa unalia mimi nakuwa na mimi naumia kwenye moyo wangu, nakuwa naumia mama. Usilie Zuu bwana, eh? Basi mama. Eh. Hasa minaiki ya nini jamani? Minaiki ya nini hiyo?
Hivi Masantula, ngoja nikuulize swali.
Eh?
Hivi mimi nimekosa nini mwilini mwangu? Kipi sina ambacho yule mwanamke anacho mpaka ukaenda kutembea naye? Au zile rasta Masantula, au nikufugie rasta sasa hivi?
Si nilikwambia mama mambo ya kupitiwa tu haya, eh? Hapo vitu vishapita, sio vya kuongelea mama.
Vitu vishapita sio vikaongelea. Afu ile ilikuwa ni mtelezo tu, niliteleza. Afu niliponyoka tu kwa kifupi kwamba yale niponyoka tu nikakuta yamekutana mbwi. Sasa vitu kama hivyo sio vya kufikiria sana.
Hata kama kuteleza ndo utelezee kwake. Kuna mamilioni ya wanawake ndo mpaka utelezee kwake. Na unaona sasa hivi mimi na Diva zinavyoiva. Yaani ni shoga yangu na kila ninapomuona nakumbuka tukio lenu, yaani ule uso wake uvokaa, yaani mtoto naye yule. Masantula umeniumiza.
Pole mama.
Mimi sijapenda.
Pole. Sasa sikia nikwambie. Najua huwezi kupenda. Huwezi kupenda. Sasa cha kufanya ni hivi. Basi kama ni hivyo, ili mambo haya yakae sawa. Najua ili usio unaumia kwa sababu kila wakati unaumia. Tumfuate Dipa, tukae tuongee naye vizuri, umeona bwana, kwa sababu mwenyewe nakuwa sipendi kwamba muda wote wewe unalia. Ukikumbuka tu nilipoponyokwa, basi wewe unakuta unakumbuka tena, unaanza tena mambo mengine. Tunaweza tukakaa ndani tumekaa tu tunaongelea mambo ya sinema za Anodi, unarudisha kwenye sensi ya kani. Sasa vitu vingine unakuwa sivipendi. Mimi naomba kama vipi tu?
Yaani tatizo ni kwamba vile umetembea na Dipa na vile nikimuona na reflect ile picha, yani wakati mpo pamoja, yani unajua inakuwa inaniumiza, ila kwa sababu umesema tukaongee naye, mimi ngoja nikamwite aje hapa hapa tuje tuongee naye vizuri.
We, nenda wapi?
Nini sasa umesema nikamuite?
Sio haraka hivyo sasa, tutakaa tutajenga bwana, sio haraka haraka hivyo. Wewe sasa neno hebu ukiambiwa kitu ndio hapo hapo. Hii. Sio hivyo.
Pili, mbona sikuelewi shoga yangu? Tangu tumefika hapa unafanya kazi ya kuzunguka kama vile unataka kuchimba kitu kwenye njia panda. Mguu kasi kama vile anapanda mnazi.
Mguu kasi. Ah! Hey.
Naisoma unaiandika.
Mi basi nimelogwa kwenye mapenzi, sina bahati.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM,